Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za yanayojiri, tukifuatilia taarifa ambazo zinajiri sasa hivi. Tuingie katika sehemu yetu ya mahojiano, tukijadili suala ambalo limegonga vichwa vya habari hususan hapo jana. Ndio kumekuwa na matukio mengi ambayo yameelekeza darubini kwa marais wa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini kauli ya hivi punde kutoka Tanzania ambayo imeharamisha raia wa kigeni kushiriki katika biashara katika jumla ya sekta 15 ndo swala ambalo limejipata katika mitandao, wengi wakishutumu hatua hiyo, na tunataka kujua imechochewa na nini haswa na itakuwa na athari gani. Tuko na wageni wetu hapa studioni. John Maina Mutiga ni mwakilishi wa wadi ya Nkaimurunya, Ongata Ronkai, kaunti ya Kajiado. Nimekuwa Tanzania wiki jana, wiki mbili zilizopita, na nilipita mpaka wa Namanga.
Ndio, ndio, yes, ndio, yes,
Kwanza nilipata huduma nyingi pale mpakani, M-Pesa na kadhalika. Lakini kilichovutia jicho langu ni Wamasai, idadi kubwa ya Wamasai wako wengi, kwa sababu kuna hata hafla ambayo ilikuwa ya maonyesho ya utamaduni wa Kimasai.
yes, wako pale Wamasai, yes, yes. Najua ukiwa Tanzania kuna Wakenya, kuna Wamasai wa Tanzania na kuna Wamasai wa Kenya, na unakuta kuna mandugu wa Tanzania wako hapa wa Kimasai na kuna ndugu wa Kenya wako kule wa Kimasai.
Naam.
Kwa mfano huyu aliyekuwa waziri mkuu Lowassa.
Naam.
Lowassa familia yake ingine Lowassa iko hapa Isinya. They are real brothers. Vile vile ukiwa kwa mpaka, ukiwa mpaka wa Namanga na mpaka wa Loitoktok hapo hivyo ni kama huwezi kujua mpaka ni wapi juu wanabiashara wako pande na pande hii. Ukiwa mpaka wa Namanga kutoka Kenya kwenda Namanga, wananchi tembea kama kawaida bila wasi, bila washida, bila nini, na biashara unakuta kuna wanaofanyia pande na wanaofanyia pande ile.
Naam.
Vile vile ukienda Tanzania, Arusha yenyewe, Arusha wanabiashara wako pale wengi ni wa Kenya.
Na hebu shikilia hapo nimtambulishe mwenzako. Tuko naye Eric Mudoga ambaye ni mtaalamu wa biashara ndogo ambaye anajihusisha sana na biashara ndogo na kutangamana na wafanyabiashara wadogo, ambapo takwimu zinaonyesha kuna zaidi ya Wakenya 250,000 wanaoishi au kufanya kazi nchini Tanzania. Haswa ulipoona marufuku hiyo iliyotolewa na serikali ya Tanzania, ilikufanya ukahisi vipi kama mfanyabiashara na ambaye toa wosia na kushirikiana na wafanyabiashara wadogo nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki?
Nilipokea hiyo ujumbe nikasikia vibaya sana juu kuanzisha biashara na kuingia kwa eneo ingine si kitu rahisi, na hao watu wamejitolea, na vile sahii ukianza kusikia mazungumzo kaa hizi na vita, si vita lakini ukianza kuambiwa sasa lisensi hazipeanwa nini nini, sasa imeleta kasheshe fulani, na hao wenye biashara kusema kweli, kufika mahali wamefika imechukua muda. Wametumia mali yao, wametumia wakati wao, na sahii ukianza kutengana inaweza leta shida.
Naam, na tutakuwa tukirudi kwenu vile vile nitamtambulisha wakili ambaye atatueleza kuhusu sheria na mkataba uliotiwa saini ambao ulichangia katika kufufua Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kusudi la kufufua jumuiya ilikuwa ni gani na hatua kama hizi zina athari gani? Vile vile tuungane na mwanahabari wetu Ken Gashuhi akiwa katika kaunti ya Nakuru ambako anatangamana na wenyeji kule. Ken, habari za asubuhi. Wenyeji Nakuru wanasemaje kuhusu maagizo haya mapya kutoka Tanzania?
Sasa asante sana Zubeida kwamba hilo swala la jamii ama ule muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni swala ambalo limeweza kuleta utata kutokana na yale yaliyosemwa na serikali ya Tanzania ambayo inasema kwamba baadhi ya wale ambao si wakazi ama wale ambao ni watu halisi ama wale walikuwa wanaishi pale Tanzania hawatakuwa wakiweza kuendelea na biashara zao iwapo sio Watanzania halisi. Na hapa niko na baadhi ya wakazi, nikianza na mmoja wao hapa, pengine utueleze kwa maoni yako, hii hatua ya Tanzania kutoa maelekezo kama haya itaathiri vipi biashara hapa nchini na pia katika Tanzania, tukijua kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wamewekeza katika nchi ile?
Hivi karibuni wale ambao ni watu ambao wameinvest Kenya wengi walihamia kwenda Tanzania na tukakubali yale kabisa.
Wameweka viwanda vyao kule, wamehamisha mali zao kule, kwa sababu Tanzania ni ndugu zetu. Tanzania tunawaheshimu, Watanzania ni wetu. Huyu rais na wale watu wake, mi ningewashauri tu warudi University of Dar es Salaam, wasome degree inaitwa commerce, waelezwe biashara za ulimwengu zinaendelea vipi, kwa sababu huwezi kwenda unaharibu soko na wale watu ambao wamekuja kule na viwanda ile mizigo inatakiwa irudi Kenya kwa hizo biashara. Kwa hivyo nyinyi ndio mnapata mapato yale. Kama kweli vile ulivyotangaza pale mwanzo kwamba wale watu wawekezaji wa Kenya wako kule wanafanya viwanda, Wakenya wanawafuata kule kufanya zile biashara na kuleta upande huu, basi na iwe hivyo. Unafanya biashara, wafanyikazi wako kama kutoka Arusha wanafanya biashara kubwa sana hapa ya kuleta mboga, matunda na vitu vingine. Usiharibu hiyo biashara tafadhali. Wewe keti katika chuo cha Dar es Salaam wakuelezee vizuri international trade na local trade, ufaidike, Watanzania wapate mali yao. Lakini kushambulia Wakenya haitafaa.
Na ukiangalia suala hilo unaona kwamba ile ndoto ya soko huru na pia ya bidhaa na pia wafanyikazi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ilianzishwa miaka ya hapo awali, pengine hii ndoto inaweza kufifia kutokana na matamshi kama haya.
Wasififia kwa sababu yeye anaenda kura sasa, huenda akawa voted out, kwa sababu wengi wa Tanzania wamesoma siku hizi, wanaelewa. Huwezi kuja kuweka mipaka ambayo hata haiko. Na nimwambie hata unaita Tanzania ama Tanganyika, mwanzo hata hiyo Mount Kilimanjaro ilikuwa ni mali ya Kenya. Ni mtu mmoja Mjerumani alitoa hiyo kama zawadi ama akapewa kama zawadi ilivyotendeka. Kwa hivyo haya maneno tuyaache. Wewe unakuza nyanya ukiwa Arusha na soko lako liko Mombasa, uruhusiwe uende ufanye biashara zako. Mimi niko na kiwanda cha tairi hapa na ningetaka mtu ambaye ako Dodoma anunue tairi zangu kwa sababu ziko nzuri kuliko za Mchina, niruhusiwe. Mwingine naye ako na hospitali kama mimi, niko na hospitali moja kubwa hapa ya rehab. Turuhusiwe wagonjwa kutoka Tanzania wakuje. Mimi mwenyewe nikijisikia kuna hospitali safi Dar es Salaam na ziko, niende kule kwa matibabu. Haya matamshi ya kisiasa yasiingizwe katika biashara, haziambatani kabisa.
Na tukiangalia hapa nchini tuko na wale Watanzania ambao wanaweza kufanya kazi hapa nchini na si hapa Kenya peke yake, pia kuna wale Watanzania ambao wako katika mataifa jirani kama Uganda, Burundi na kwingine. Unafikiria matamshi haya ama wazo hili la Tanzania kuzuia watu wa kutoka mataifa mengine kufanya kazi humo nchini Tanzania itaathiri Watanzania kufanya biashara katika mataifa mengine pia?
Huenda isikawe hivyo kwa sababu najua Rais Ruto yeye ni mtu amekomaa kibiashara na kisiasa. Yeye anajua huwezi kuja hapo useme leo wana Mozambique, wa Tanzania, Waganda wahame Kenya. Biashara itakuwa tu kama kawaida hapa kwetu. Ile tu tunauliza wale ndugu zetu ambao wako katika Tanzania wasidhulumiwe, hiyo tu. Lakini biashara hapa hawezi kuharibu, hatuwezi kuretaliate. Hatuwezi kusema tu wale wako hapa kutoka Dodoma leo ama Arusha ama hawa wanafanya, wengine wanafanya biashara ndogo kama wale watu hawkers, wengine wanafanya they are beggars. Ni wetu. Sinaambia Wakenya msidhulumu wale, lakini muelimishe wale viongozi wa Tanzania.
Asante sana. Niweze kupata maoni ya mkazi mwingine hapa, pengine maoni yako tukianza na jina lako, pengine maoni yako kuhusu hilo swala la Tanzania kuzuia Wakenya ama watu kutoka mataifa mengine kufanya biashara ndogo ndogo, maoni yako ni yapi kuhusu mswala huu?
Aya, langu jina ni Patrick, mimi ni mkazi wa hapa Nakuru. Hilo ni swala ambalo lilinighadhabisha mimi kama Mkenya, mimi kama mkazi wa Nakuru, nikikumbuka kwamba Tanzania na Kenya, Uganda na yale mataifa yote ya Afrika Mashariki tuko kwenye mkataba ambao tunauita jumuiya. Na ile jumuiya tulikuwa tumekubaliana kwamba tutajaribu tu kufanya nafasi Ili wananchi wote wa hizi nchi tofauti tofauti wanaweza kufanya kazi kwa urahisi katika any member state. Sasa inakuwa ni ghadhabu sana, manake ukiangalia jinsi Tanzania imekuwa ikitreat, ukiangalia hata that formal notice ambayo ilitolewa pale, unaona tu kwamba ni kama wana target wale Kenyans ambayo wako pale, wale ambao wanafanya biashara za chini chini. So ni jambo la kughadhabisha, na mimi kama Mkenya naumwa sana, manake niko na marafiki pale nchi Tanzania, watu ambao tumetembea parefu, lakini ikifikia kwamba sisi tuna feel watu wetu wanakuwa targeted, tutaanza tu hapa na huu mji wetu hapa, manake watu watano kati ya wakumi ambao wanafanya biashara zile ndogo ndogo, kuuza chai, kuuza mayai, wengine hata wale tunaita beggars, ukiwaangalia mahali wanatoka ni kule Tanzania. So tutahitaji pia kama serikali tutie ile, kuna jambo inaitwa reciprocity, yeah, in international law na diplomacy, kwamba haya kama wamekataza wale wa Kenya ambao pengine wanafanya kazi wanaongeza taxes pale Tanzania, sisi nasi pia basi itabidi hatuna budi ila pia ku round up kama wao beggars wenye tunasema wametoka Tanzania, wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, kisha pia sisi tufanye nini? Tuban, kwa sababu hatuwezi kuwa in an imbalanced position where Wakenya wetu wanakandamizwa kule kwingine, alafu pia huku tunawakubali kwa mikono miwili.
Pengine ukiangalia kuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema kwamba Kenya inafaa kuwa the big boys, wasiweze kuwa ati wanafanya kitu kutokana tu na taifa lingine limefanya hivi na sisi kama Wakenya pia tufanye hivi ili kufanya kile kinaitwa like retaliation. Sasa pengine maoni yako ni yapi kuhusu hilo?
Hilo jambo pengine ndio Tanzania pia wale ambao wako uongozini, maanake sitaki kusema ni nchi nzima imeamua kwamba hatutafanyishana kazi na wale wananchi wa jumuiya. Ikawa kwamba wale walio uongozini wameketi wakaona kwamba pengine hao wanakuja wanachukua zile kazi ndogo ndogo, na umesema kweli, Kikenya kiekonomi tuko mbele pengine ya wale ndugu zetu. So sisi katika hiyo kucheza the big boys haimaanishi pia kwamba ati tunapokandamizwa basi tunanyamaza. Nimekueleza vizuri kwamba kuna ile tunaita the law of reciprocity, kwamba umefukuza watu wetu wanabiashara ambao walikuwa wamekuja pale, sisi pia tutawarudishia wale wenyu, ndio wale wakirudi hapa Kenya waweze kupata zile nafasi ambazo wale walikuwa wameaccommodate pale.
Asante sana, shukran. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi kutoka hapa kaunti ya Nakuru kuhusu swala la nchi ya Tanzania ambayo imeweza kutangaza kwamba biashara ndogo ndogo za nchi hiyo ziweze kubaki kama nafasi za wananchi wake, na hilo litaweza kuathiri wale wa Kenya ama watu wa mataifa tofauti ambao wako katika ile nchi. Na kwa sasa narejesha kwako Zubeida pale studioni.
Naam, shukran sana Ken Gachuhi ukiwa Nakuru kwa hisia hizo mseto ambazo zimetolewa kuhusiana na msukumo wa Tanzania au amri ya hivi punde ambayo imeweka vikwazo kwa wafanyabiashara wa kigeni nchini humo, na tunataka kulijadili hata zaidi kwa mapana swala hili, na vilevile kumbuka mtazamaji, unaweza kushiriki. Nambari ni 22151 bila malipo yoyote. Kuna mmoja ametuma ujumbe akisema vile ambavyo wanafanya Wakenya nao pia walipize kisasi. Je, huo ndio mwelekeo ambao tunastahili kuuchukua? Na je, msukumo ni msukumo wa kisiasa, jambo ambalo limeibuliwa pale na wale waliozungumza na Ken Gachuhi. Turejee tena kwa wageni wetu hapa studioni. Vile vile nilivyokuarifu, tuko naye wakili Ishmael Nyaribo ambaye atatutoa tope sikio kuhusiana na historia ambayo ilichangia katika kufufua utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wewe pia katika kauli zako za utangulizi, wakili, unadhani nini ambacho kimechangia amri hii mpya kutoka kwa Tanzania? Je, ni malalamiko kutoka kwa raia? Ni mkakati mpya wa kibiashara au ni msukumo wa kisiasa?
Huu Zubeida, ni asanti kwa kunikaribisha. Huu ni msukumo wa kisiasa haswa, hapana sheria. Huu ni msukumo wa kisiasa kwa sababu Jumuiya ya Afrika Mashariki ilianguka kwa sababu ya vitendo kama hizi ambavyo kuna watu ambao viongozi wa nchi hizi za East Africa wanajaribu kuleta mfumo wao na policy zao kando na zile ambazo ziko kwa document ya East African Community. Kwa hivyo wakati ule mwingine Nyerere walijaribu sana kuleta watu pamoja, Mzee Kenyatta wakajaribu kuleta watu pamoja, na wakati wa Moi walijaribu kuleta tena kuunganisha hii document.
Imechukua muda mrefu kurudiana pamoja kama East African Community kwa ile sheria ambayo iko. Kwa hivyo hili jambo la mama wa President wa Tanzania Suluhu kidogo lazima liangaliwe vizuri. Nia yake huenda kulingana na vile hawa wachuuzi wale small businessmen wa pale Kariakoo, wa pale Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, ndio kwa mafikira ya hawa huenda wana nia mzuri, kwa sababu wanataka kutetea rasilimali yao na wanataka kutetea namna ya jinsi ya kufanya biashara zao, lakini hawajafanya consultation mzuri, kwa sababu hata kama Kenya sisi unaona sisi vitongojini kwa village watu wameketi tu namna hii, wanaona muhindi anakuja anauza kitambaa ya shuka. Wako kwa ma village siku hizi, muhindi anakuja anapita, mchinese anakuja anapita. Hata watoto saa hii iko watoto wazungu wazungu wako kwa ma village. So ili ni jambo nzuri ama ni jambo mbaya?
Hebu shikilia.
Hili ni jambo ambalo lazima lifanyiwe broad consultation, sio kuamka asubuhi na kusema hatutaki nchi ngeni kuja kufanya biashara ndogo ndogo kwa nchi yetu. Lazima uwaambie kuanzia labda mwezi ya Januari. Ukisema tu ghafla tumepitisha sheria, unakiuka ile maadili ambayo yuko kwa East African Community.
Na hayo maagizo au makubaliano haswa yalinakili nini? Alisemaje kuhusu utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na hatua hii itakuwa na athari gani? Rais Yoweri Museveni yuko taifani, alikuwa na mwenyeji wake Rais William Ruto hapo jana, na hawakulizungumzia swala hili. Kwa nini? Sasa hivi tuvuke moja kwa moja tusikilize familia ya Stephen Munyakho, Mkenya ambaye alikuwa amehukumiwa kunyongwa nchini Saudi Arabia. Sasa hivi yuko huru na yuko nchini. Tuwasikilize.
So, first of all, I want to thank you all for sparing your time to come and hear for yourselves what really transpired, and let's see how we can spread the world around to the world as to what happened and how we can help others other than me. I want to start first by thanking my family at large. They've been a source of support all through my incarceration. And I really felt the power of love from the entire family. Not to mention, I also would like to thank the government of Kenya, Office of the President, the Foreign Ministry, which did all
Ndio inaanza.
they could to secure the return of this Kenyan
Uko nayo?
that was once on death row in Saudi Arabia. We also want to thank the World Muslim League. They played a very vital role in paying the so-called diya, which translates to blood money. And it was not through the efforts of the Supreme Council by Sheikh Hassan that actually set the ball rolling with the Supreme Council and the World Muslim League. So they approached the king and petitioned that here this case that we have, how can we get some assistance? You know, not To mention the Catholic Church, St. Francis, the La Sela, the PCEA, St. Andrews, played a very vital role also. And I would also like to thank the Archbishop, Maurice Muhatia, that actually left no stone unturned. He even wrote a letter to the Pope to request the King of Saudi Arabia to intervene in my case. And really, I'm just so overwhelmed to be back home to the family. It has just been a very long journey. We are just short of 4 or so months to clocking 15. And that journey had its own turbulences. Initially, I don't want to go into it because the late was a very, very good friend of mine. And as it so happens, a misunderstanding that occurred between us led to his passing on. And I really feel for that family because this widow, the children, I can imagine in that state they are without the sole provider. I never had chance to pass my condolences under the circumstances that I was, but I hope that through this media, I would send my belated condolences to the family of the Mujahids, and may the soul of my friend rest in peace. That happened, something that is very, very regrettable, and I don't wish it to ever happen to anybody else. The events that followed thereafter, you might be more conversant than I even was, because there I was behind bars, but once in a while when I would call, I would hear their progresses here and there. The only thing I remember would be the reductions of the blood money that started from 10 million, because those ones they presented to me. But anything else that how it was contributed, how it came about, I would be lying if I said I knew. That one, the people that were on ground can at least shed light on that. So maybe you can just shed some light on there.
I think they have already heard. Most of them have interviewed me, some even 3-4 times. So I'm sure they have that background. And because of the time, I would wish not to go on to that unless there is a specific question. Is that okay?
So yeah, maybe to stay and welcome back home. Feels good to see you after the time you've done about the issue.
I think it's a pleasure.
So if you
Na mtazamaji, ni Stephen Munyakho ambaye sasa hivi anajitambulisha kama Abdul Karim, ambaye ni raia wa Kenya aliyehukumiwa kunyongwa nchini Saudi Arabia, ambaye sasa yuko huru baada ya kulipa fedha za kikombozi ambao ni takriban shilingi milioni 150, akiwa pale na mamake Dorothy Kweyu na familia yake, akisimulia masaibu yake. Tutakuwa tukifuatilia taarifa hiyo na kukueleza mengi zaidi baadaye, mipango yake ni gani. Tunajua kwamba siku ya Jumamosi kutakuwa na sherehe kubwa sana ya kumlaki rasmi humo nchini. Tutakuwa tukirejea muda usio kwa mrefu, tuingie katika pumziko fupi, kisha tutaendelea na mjadala wetu nikisoma kauli zako vile vile na kusihi usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye makala ya yanayojiri, ambapo tunaangazia taarifa zinazojiri. Vile vile tunaangazia suala la hivi punde kutoka Tanzania. Wenzake hapa Kenya, Uganda wamekimya. Wengi wanauliza mbona mko wapi? Wanaharakati wanateswa, wanakamatwa Tanzania, wanadhulumiwa, hamsemi chochote. Sasa hivi biashara ndo hizo zinafungwa, hamsemi chochote. Kunani? Mbona kimya hiki? Na ndiposa tuko na wageni hapa studioni. Kumbuka laini zetu za simu zitakuwa wazi, unaweza kutupigia simu nambari 22151, ujumbe mfupi bila malipo yoyote, au mtandaoni @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, nikiwa na wageni hapa studioni. Unajua, nilipokuwa nikifuatilia simulizi hizo za mwenzetu Munyakho, nakumbuka kwamba ni kupitia ushirikiano na mazungumzo ndipo alipata uhuru wake.
Ndio. Exactly.
Na ndo swala ambalo tunalizungumza sasa hivi kuhusiana na ushirikiano na ukuruba wetu na ndugu zetu wa Tanzania, na nini haswa ambacho kimetonesha kidonda.
Na mazungumzo. Ndio. Yes.
Wakili pale ametusimulia historia ambayo inaturejesha pia katika miaka ya 60 ambapo Tanzania ilionekana kujikita sana katika sera ya ujamaa, ile kuonekana kwamba wanataka kulinda biashara ndogo, kulinda kampuni zao na kadhalika.
Yes. Ndio.
Kisha miaka ya 90 ikaondolewa. Sasa hivi tumerejea pale. Wakili pale amesimulia kwamba ni siasa sana sana ndo zinachochea hatua hiyo. Unakubaliana na hilo mheshimiwa? Kwa sababu awali umetueleza kuhusu utangamano wa Wamasai pale mipakani na kadhalika.
Mimi nakubaliana na hiyo. Ndio, ndio.
Na kwa nini sasa?
Nakubaliana na hiyo. Kwanza fahamu mambo ya Tanzania na Kenya kibiashara kwa miaka hii mbili tangu rais wetu aingie, kumekuwa na Wakenya, biashara kampuni kubwa kubwa za Kenya nimehamia Tanzania sababu tax imekuja juu sana. So waliokuwa wanafanya kazi kwa hizi makampuni wameenda Tanzania. Kwa hivyo inamaanisha aje watafukuzwa. Vile vile hizi kampuni zote waliokuwa wanaenda hata kama ni 10% waliokuwa wamezoea makampuni wakija nyumbani itakuwa shida. Tayari makazi 250 wafanyabiashara wadogo wadogo walio Tanzania 250,000 si watu wachache, watarudi Kenya. Inamaanisha aje? Kenya ni kama imefanywa kuwa nchi iwe nchi itakayokuwa maskini ikiongojea msaada wa Tanzania, ikiongojea kufanya biashara na Tanzania. Ukiimagine chakula tunaokula Kenya inatoka Tanzania, ikiwa ni maragwe, mahindi, vitu nyingi, hata ngano inatoka Tanzania. Hii itabidi serikali ichukue hatua inayofaa. Na hatua ya kwanza ni kuinua mkulima wa Kenya, kuinua mwanabiashara wa Kenya, na waweke tamaa yote kando, wajue Kenya sasa wasiposhikana na wasipojua vile watafanya kutakuwa kubaya. Ili Kenya inuke kiuchumi, lazima kwanza mwana mkulima inuliwe, ili hii maharagwe inayotoka Tanzania, mahindi yanatoka Tanzania, chakula yote inatoka Tanzania tuweza kujilimia hapa Kenya. Hiyo itakuwa msaada. Vile vile ufahamu, ukienda kwa boda ya Namanga, boda tu ya Namanga utapata wanatangamana, kuna Watanzania wako pande ile, kuna Wakenya wako pande ile. Ukitoka hapo uende Arusha. Arusha unakuta biashara ziko na nyingi ni za Wakenya. Haya, ukienda Loitoktok, Loitoktok kuna biashara nyingi ng'ambo ile ya Wakenya. So utakuta Wanakenya wako mbele sana kibiashara. Sasa wakiambiwa watoe wholesales, watoe retails, watoe sijui mambo ya kuuza masaa, kuuza simu, kutengeneza, inamaanisha kule wameondolewa. So ni sana wakati wa rais kuamua kama kiongozi. Si kuamua kama kiongozi, kama mwanabiashara na kama mtu mwenye maono. Ajue sasa hii vita itapigana na njia gani. Ili aweze kupigana na hii vita, lazima kitu ya kwanza tujishibishe kitumbo. Juu sasa tukiweza kulima hapa vizuri, Tanzania itapata shida. Haitakuwa na market. Market yote ya Tanzania chakula ni Kenya.
So itabidi tuchukue hatua nyingine.
Na Eric, unapozungumza na wafanyabiashara nchini Tanzania, wale wadogo wadogo ambao mnatangamana nao au hata wale ambao wanaleta bidhaa zao nchini Kenya, wanasema mazingira yako vipi? Kwa sababu si mara ya kwanza ambapo tumeona jambo kama hili likitukia. Unakumbuka wakati wa vifaranga wakasema wanataka kulinda kampuni za mayai na kadhalika, utalii. Si mara ya kwanza tumeona waendeshaji mabasi ya kitalii wakisemekana kwamba mnaingilia biashara zetu na kadhalika. Je, hali imekuwa vipi? Na kinachotuonyesha kidonda haswa ni nini? Mbona ule uoga wa kupokea na kufanya kazi na raia wa kigeni?
Kusema ukweli, hiyo uoga inaonekana wazi vile umesema. Nakumbuka wakati hata nilikuwa naongea na wakili, kuna shida ilitokea kizozo kitambo. Watalii walikuwa wanakuja huku, walikuwa wanashuka kiwanja ya ndege huku Jomo Kenyatta, na walikuwa wanavushwa na magari. Hiyo ikakatwa. Nakumbuka hata watu walikuwa wanaenda huko Serengeti, wanazunguka, wanaingia mbuga la wanyama hapa Masai Mara, wakirudi, hiyo pia ilitenganwa. Sa kuna vile unasema kuna siasa na kuna mambo ingine hawasemi wazi, na kio mazingara ukisikia kuna ile chuki, kuna ile mvutano, na wao wenyewe wakija hapa wanasema hatua kaza, hakuna kizuizi wakikuja kufanya biashara hapa. Lakini Wakenya wa biashara wanasema wakienda huko wanasikia ka kuna ile resistance, yani nikaa ukienda huko haufai kufanya kazi hapa, lakini sisi wenyewe tunawakaribisha. Na ukiangalia kwa biashara, ukianza kufanya vitu kama mambo kama hayo, inaanza kuleta yani shida. Unaweza kutata na biashara si mpaka. Biashara haiwezi zuia na mpaka. Biashara inafaa kuzunguka. Na utaalamu huku Kenya inaweza fanya huko Tanzania. Vile ndugu yangu amesema hapa, mambo ya ukulima na chakula tunalishwa na Tanzania sasa hii. Sisi ni soko, wao pia ni soko yetu. Ukianza kufunga soko, mambo itasimama. Na hali ya uchumi ni vile pesa inaweza zunguka, na ile hali ya kufanya biashara inafaa kufunguliwa.
Na wakili, na wengi wameshutumu viongozi hasa marais wa ukanda wa Afrika Mashariki, na umetusimulia pale historia zima tu ya kuwepo ule mkakati au mpango wa ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na Kenya ilichangia pakubwa katika kufufua Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais Yoweri Museveni alikuwa na mchango mkubwa katika kufufua Jumuiya ya Afrika Mashariki. Yupo nchini Kenya, tumemwona pale na mwenyeji wake Rais William Ruto hapo jana, lakini hakusema chochote, ima iwe ni kuhusu vita dhidi ya wanaharakati au amri iliyotolewa na Mama Samia Suluhu. Kwa nini unadhani mbona wanaonekana kutilia pamba swala hili sikioni?
Unajua Subira, kwanza kuna sheria na ili tangazo la Tanzania halikukuwa tangazo la televisheni ama kwa barabara, ni sheria ambayo wame implement, ni sheria ambayo kwenye zile sheria zao kwa kifungu fulani wamesema mtu ambaye sio Mtanzania hatakubaliwa kufanya mambo fulani. Kwa hivyo ni sheria, na huenda marais wasitake kuingililia, lakini ingekuwa vizuri kama msemaji wao mmoja na yule mwingine aseme ya kwamba hii ni maneno ya sheria, kwa hivyo hatutaki kuingililia kwa desturi au mambo ya ndani ya nchi ya Tanzania. Uganda yenyewe ukisoma historia yao imeweka ya kwamba mgeni akienda kufanya biashara pale akona lazima aweke deposit ya pesa 250,000. Unaona, hiyo inamaanisha automatically wanakutoa kwa ile biashara ya chini wanakuleta kwa biashara ya juu. Sasa kwa nini Kenya? Huenda by the way, unajua lazima tuwe watu ya ukweli, tusemezane tu ukweli. Kwa nini Kenya imefungulia wageni wanakuja? Unajua juzi president alikubali wageni kutoka kila nchi waingie Kenya, ijapokuwa tu Libya na labda sijui nchi nyingine moja mbili, lakini wageni wanaweza kuja hapa vile wanataka. Sasa issue ni je, wanaumiza wachuuzi wale wadogo wadogo hapa Ngong Road?
Hebu
Ukienda pale njugu zote hii ndizi kidogo kidogo vijana wamebeba kwa gunia namna hii wanauza, ni watu ya Rwanda na Burundi, sioni Mkenya hapo.
Naam, hebu wakili, kabla usonge.
So are they wanasaidia Wakenya? Serikali inaangalia maslahi ya Wakenya ama tunalia tu juu ya Tanzania? Kwa hivyo lazima tuangalie hili jambo tu Kwa njia zote, ndio tusiwe tunalaumu Tanzania, kumbe Tanzania inajitetea tu.
Na kwa kujitetea huko ndo nikakurejesha katika historia, kwa sababu kulikuwa na kusudi fulani ambalo liliwasukuma kuanzisha na kufufua upya utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na wakaja na makubaliano kwamba kuwe na soko huru, uhuru wa kutangamana, uhuru wa kutoa huduma na kadhalika. Kwa hivyo tunaweka vipi mipaka? Ndio kuna sheria za nchi, lakini kuna huu mkataba ambao umeutia saini ambao unastahili kuweka huru mipaka yenu ili kuwa na ushirikiano na utangamano. Kwa hivyo tunapima vipi mambo haya mawili kwenye mizani?
Ndio tu Subira, swali nzuri hilo. Ndio tukasema kabla ya kupitisha sheria yoyote ile, hoja inaweza kuwa watu wanaweza kuzungumza, alafu consultation hapa na pale. Kabla ya kutangaza jambo kama lile na kulifanya likakuwa sheria, ingekuwa vizuri sana watu wangeshauriana, broad consultation kama ile yetu ya Kenya tunaita NADCO ama broad based. Lazima watu waongee. Tanzania ikubali kuketi chini na East African Community countries zote, kisha wakubali. Na pia Minister ya Foreign Affairs ya Kenya, ya Tanzania, ya Uganda waelezee wananchi wajue ya kwamba mkienda kufanya biashara Tanzania, mjue ya kwamba kuanzia mwezi fulani hamwezi kufanya hizi biashara. Ndio waelewe, kwa sababu si vibaya nchi kutetea watu yao kwa misingi fulani, kwa sababu hatujakatazwa kwenda kufanya biashara Tanzania. Ile tumekatazwa ni kwamba tusiende kufanya uchuuzi ya kuuza vitu kidogo kidogo, tufanye biashara ya maana.
Lakini wamesema kwamba leseni ambazo zipo za raia wa kigeni hazitapewa muda zaidi na kadhalika.
Makosa hayo ndio tunasema wangefanya consultation. Kwa hivyo namna ambavyo hiyo sheria yao imekuwa implemented inakiuka ile maadili ya East African Community kwa kweli, na inakiuka sheria zozote zile, kwa sababu sheria haiwezi kufanya kazi kinyume.
Naam.
Yaani kwa kizungu tunaita haiwezi kuwa retrogressive, lazima inaanza siku ile. Kwa hivyo sasa hii license inakatwa na mtu alikuwa amelipia mwaka mzima, hiyo ni makosa Tanzania imefanya.
Naam.
Lakini maneno ya kubadilisha sheria kuprotect wale watu wa nchi na ni watu wadogo wadogo, hiyo ni haki, lakini lazima ifanywe kwa broad consultation.
Naam. Na ndio sababu nataka kuuliza hiyo haja ya kutaka kulinda watu wako, kwa sababu si jambo geni ambalo tumelishuhudia hususan mwaka huu, kuanzia mwaka uliopita, kwa sababu tumeona hata nchi za magharibi, Marekani, Uropa, wanasema kwamba sasa hivi uzalishaji utakuwa wa ndani. Haswa hiyo haja ni, labda nianze nawe Eric, unadhani imechochewa na nini? Ni ubinafsi ama kweli wameona kwamba soko lao liko kwenye hatari, raia wao wako kwenye hatari, kwa hivyo kuna ile haja na uchumi unaweza kukuzwa na biashara na wafanyabiashara wa ndani peke yake bila kuhusisha wafanyakazi ama wafanyabiashara wa nje?
Kujibiwa swali, kuna mambo matatu. Ya kwanza ni soko, na ingine ni ile hali ya maisha labda, na cha tatu labda ni uhamiaji sana. Saa ingine unakuanga na watu wengi wanaingia kwa uchumi, wanajifanya wamekuja kufanya biashara, alafu hali ya uhalifu imeanza. Na ukiangalia kwenye hizi masoko zingine, hata hizo za Europa nini, unakumbuka United Kingdom pia walijitenga, wakasema hawataki kuwa part of ile chama ya ungano walikuwa nayo, na wakatoka na walisema vitu kadhaa. Na ukiangalia hata kwenye hii kisa hii, unaona hatujaambiwa wazi shida iko wapi. Juu saa hii tusemekani bidhaa, tunatengeza bidhaa, hatutaki bidhaa zitoke nje, lakini sisi wenyewe tutakuwa tukitengeza hizo bidhaa ili tutumie wachuzi wetu na wale wataalamu wetu wakue, wao wapande cheo. Hiyo tunaelewa, lakini hawasemi hivyo. Kitu ingine wanasema ni soko, labda useme hizo vitu hazifai kwa soko yetu, lakini ukiangalia kulingana na hiyo biashara tunafanya na huyu jirani wetu, hakuna biashara tunafanya yani hiyo biashara tunafanya yote inaingiana na ile jamii. Hakuna kitu unaweza sema imetoka nje. Na hali ya uhalifu, niambie, hizi biashara ya 250,000 ngani umesikia imeleta uhalifu au shida hapo? So ukiona labda kivutano hapo ni hizo matatu, hizo area tatu. Sasa hii sioni
Naam, na awali mheshimiwa, umesema kwamba kuna haja ya mazungumzo na vile vile wakili pia ametilia mkazo kwamba kuna umuhimu wa haya mataifa kuzungumziana, hawa viongozi kuzungumziana.
Ndio, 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 ndio.
Lakini kwa kutazama mtindo ambao umekuwepo kwa miaka yote hii, ile nia ipo, ni ushindani au pia kuna kuaminiana?
Sio
Kwa sababu hilo swala pia limekuwa likijitokeza pakubwa sana kwamba hata viongozi hawa wa ukanda wa Afrika Mashariki wenyewe hawaaminiani. Na ndio swala ambalo huwa linaturejesha nyuma kila wakati.
ni kweli, ni kweli. Mimi naona shida kubwa pale iko Tanzania iko na watu wake na ni wengi. By the way, population ya Tanzania ni kubwa kuliko Kenya.
Naam.
Kenya nayo iko na population kubwa. Shida ni Kenya iko na pesa, pesa shilingi ya Kenya iko juu na wafanyikazi ni wengi na hakuna kazi, na serikali tulio nayo serikali yote tangu iliyotoka haicreate makazi ya vijana.
Mm. Mm.
So Tanzania nao hawacreate makazi, lakini Kenya tayari zile kazi zilizokuwako za makampuni zimehamishwa kule sababu ya tax.
Mm.
So kule kazi wanataka tu watu wao wote wawe busy, wawe hakuna ule hata kuwa na shughuli, lakini Kenya tubaki hivyo. Inamaanisha aje? Uongozi wa Kenya lazima ufikirie vizuri. Hapa kuna mashindano, ni mtoto ya nani atakalala njaa sana?
Mm.
Ni mtoto wa Suluhu ama ni mtoto wa Ruto?
Mm.
Mtoto wa Ruto namaanisha Kenya. Mkenya yote aliye Kenya akilala njaa, hiyo ni shida ya Ruto. Tanzania kwa akilala njaa, hiyo ni shida ya Suluhu. Kwa hivyo itabidi naye Mkenya fahamu juu watu wake ndio wanapata shida, juu watu wake ndio wanatengwa, juu watu wake ndio wanataka kuachwa kwa shida, watafanya nini?
Mm.
Lazima achukue hatua haraka, na hatua haraka ya kwanza ni afahamu atasave wananchi wa Kenya aje kwa shida za njaa miaka ijayo. Juu ukitoka hapa ukienda Namanga, kutoka Namanga laini ni kubwa sana ya lori zikija pande hii kuleta chakula. Kubwa sana sana. Ukitoka Kenya ukienda Tanzania hakuna laini, juu hakuna kitu Kenya inapeleka Tanzania. Ukiwa Loitoktok, laini kutoka Loitoktok kuingia Kenya, kutoka Tanzania kuingia Kenya ni refu sana.
Mm.
Ukiwa tu hapo Loitoktok kwenda Tanzania hakuna. Ukienda boda ya Uganda, lori zinazoenda Uganda hakuna ya mizigo. Lakini ukivuka tu boda ya Malava, uvuke ng'ambo ile tu, laini refu kuliko ya kuja Kenya.
Mm.
Inamaanisha aje? Kenya imegeuzwa ikawa nchi tu ya kutumia, bali sio watega uchumi.
Mm.
Hiyo ni shida iliyo na viongozi.
Mm.
Viongozi lazima wafahamu. Ukiwa kiongozi lazima ujiulize, miaka 10 ijayo nchi itakuwaje? Miaka 20 ijayo nchi itakuwaje? Hata boma lazima ujiulize, in the next 10 years hii boma itakuwaje? 10, 20 years itakuwaje? Serikali lazima iweke tamaa ya mambo mengi kando, afikirie kama nchi, wajiulize vile watafanya. Hiyo tu.
Na kwa sababu wakili naona unataka kuchangia, ukichangia hilo kwa sababu amegusia Uganda, kwa sababu vita na Kenya na Tanzania hivi vya uhasama sio vita haswa, pia umetuathiri kule Uganda. Unakumbuka ule mjadala uliokuwa ukiendelea wa Migingo na kadhalika, ule ushindani kweli, hii ndoto ya kufufua na kuhakikisha kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki inadumu ilikuwa ni ndoto tu au ni kitu ambacho kweli kulikuwa na nia ya kutaka kukitekeleza ili kuimarisha maisha ya raia?
Asante, nilikuwa nataka kuchangia niseme hii mikakati ya kufanya biashara kwa nchi na ingine ni maneno ya sheria, sio maneno ya president mmoja anaamka tu anaongea leo na mwingine analeta.
Mm.
Ijapokuwa president kulingana na personality, yani mawazo yake kama president, anaweza kuaffect, anaweza kuchangia sana vile sheria inatekelezwa, lakini sheria yenyewe iko na sheria kubwa hapa ni World Trade Organization.
Mm. Mm.
Kwa maneno ya biashara kati ya nchi na ingine, tuko na ile document ya World Trade Organization ambayo ndio inasema, kwa mfano, kama nchi hii inakuwekea vikwazo fulani, wewe uko na haki pia unaweza kuweka vikwazo fulani. Hii iko principle wanaita most favored nation.
Mm. Mm.
Kama tuna uhusiano na Tanzania ikuwekee vikwazo fulani, uko na haki. Unakumbuka Amerika wakati Trump alisema anaweka vikwazo vya namna fulani, hizi nchi kubwa nazo zilitoa threat, zilitoa hatari, zikasema jaribu, sisi pia tuta, na walitoa.
Mm.
China walianza kusema kama ni hivyo hii itakuwa, na Germany wakalia wakasema magari yenu ile ambayo mtanunua kutoka hapa lazima itakuwa ya bei ya juu. Kwa hivyo hauwezi kusema ya kwamba Tanzania itafurahi kujifunika blanketi iseme ya kwamba sisi tutawawekea hii vikwazo, mkikuja hapa msifanye hii biashara. Lazima isipobadilisha with the time, Lazima nchi pia zitasema, oh, inaonekana hatupati faida yoyote kwa kufanya biashara na hawa. Mahindi yao ikiingia Kenya iwekee hii, na ikiingia hapa isikuwe na driver ya Tanzania, weka driver yetu akae Namanga alete hiyo biashara.
Mm.
So ndio unauliza swali muhimu sana, ni maneno ya siasa ama fitina ambayo inafanya wanachukulia hii step ama ni kufuata maadili mazuri? Na unaona siwezi kukujibu kwa sababu mimi siko Tanzania.
Mm.
Ndio nakwambia sasa inabidi niruke nije Kenya niulize na nyinyi wa Kenya, kama hii gazeti wanasema isiingie kusomwa Tanzania, mbona tuko na Mwananchi iko kwa barabara hapa kwa street? Basi na nyinyi waambie hiyo gazeti tutakuja kuisomea huko. Kwa hivyo itaonekana ni kama game ya watoto, lakini ikikuuma utaregesha ile maadili mbaya ambayo unajaribu kuleta. Kwa hivyo hii vitu yote iko kwa sheria, tuko protected. East African Community imetuprotect. Lazima tuingie Tanzania, lazima tuende DRC. Sheria ile ya kusema watu watembee, international law inakubali, hata ninaweza enda America, ninaweza enda Britain, so long as nisiende kufanya mambo mbaya pale, nisiende kufanya illegal, yani vitu ambazo zimezuiliwa na sheria.
Mm.
Kwa hivyo Tanzania itasema hii wiki ndio hakuna shida. Uganda imeweka $2500, 25, 250, sorry, 250,000 ya Uganda, sijui ya dola.
Mm.
Hiyo ni mzuri. Sasa Kenya lazima iamuke, ijiulize, je, hii mambo wanafanya iko under East African Community?
Mm.
Waseme ndio. Iko kwa World Trade Organization? Ndio. Basi hata sisi, basi sisi pia sisi hii mkileta maharagwe pale Namanga, tafadhali patia driver Mkenya. Itaonekana ni kama utoto, lakini ikiuma hivyo wale watajua ya kwamba kweli si mzuri kuzuia wengine, ili hali wao hawajatuzuia.
Naam. Mm. Kwa sababu umetaja swala ambalo vile vile limewagusia nyinyi mawakili, kwa sababu majuzi tu tulikuwa tukizungumza kuhusu mawakili ambao walifurushwa ama walizuiwa kuingia Tanzania waliokuwa wakielekea katika kesi ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu na kadhalika. Na ndio sababu watu wanauliza tumefikia wapi hapo? Mvua ilianza kutunyea lini?
Na najua wenzangu watataka kuchangia hilo la sheria. Iko document ambaye inasema kwa wanasheria lazima nikitaka kwenda kufanya kazi Tanzania nitaenda, na kuna mawakili wengi wametoka Uganda wako Nairobi hapa,
Mm.
Kweli.
wamekubaliwa wakakuwa processed na wana practice.
Mm.
Sisi unajua uzuri ya Kenya, tunataka sana kufanya mambo mingi, hata kama unataka kutukera sisi tuko sawa, unatukera ndio tuangalie, ukitukera namna hii tuangalie labda iko opportunity ya biashara na sisi tufanye nini, tufanye kwenu. Iko sheria inasema ukitaka kwenda kufanya kazi Uganda kwa East African, tuko na sheria kwa East Africa Law Society inakubali Mkenya anaweza enda Tanzania, akiwa pale anaidhinishwa tu na the Uganda Law Society ama hii wanaita Tanganyika Law Society. Ukishapatiwa ile kibali ya temporary unaanza kazi, na ukitaka ile permanent unaenda pale unajielezea.
Mm.
Ukipatiwa ile leseni uko na haki ku practice. Na ile ilikuwa mambo mbaya sana, umekumbuka Zubeida kufukuza former Chief Justice na Martha Karua. Haisuru, tunaendelea bado kujikakamua kuhakikisha kwamba Kenya isiwe inavutwa na negative, sijui nitasema namna gani, na mambo mbaya kama yale, kwa sababu sisi hatutaki kuwa kama Tanzania kwa kupunish watu wa nchi zingine.
Mm.
That is why unaona President wetu amesema watu waingie wajifurahishe. By the way, mwishowe Zubeida, mwishowe Kenya ikiinsist na ule mwenendo, Kenya sisi tutagrow, economy yetu itaendelea because tunaletewa akili na watu wengine, vijana wazuri kutoka Rwanda, Burundi, wanaonyesha vijana wetu namna ya kuwa wakakamavu. Sasa miaka ikiisha 5, 10, tena economy yetu itagrow. Na usisahau saa hii mtaangalia statistics mheshimiwa, saa hii Kenya ndio economy ya juu zaidi, powerful economy kwa East African nations zote.
Naam. Naam.
Na hiyo haijakuja kwa kibahati, imekuja kwa sababu tuna implement policies za urafiki, za kubadilishana uchumi, biashara yetu, na watu wanafurahi wakiona kuna nchi ambayo inawapokea.
Naam.
Kwa hivyo Tanzania ikichukua huo mwelekeo, ikibaki nyuma, isije kuanza kulia ya kwamba wamekiuka maadili ya Mwalimu Julius Nyerere, wameanza
Naam.
Maadili ingine ya sasa hatuelewi, kisha wakisink, wakiendelea kwenda chini, wasije kulia wakasema, oh, hawa watu ya Kenya wako na kierere. Sisi hatuna kierere, ni tunapenda watu.
Na kweli katika bunge walisema ni kizungu mingi mnajua tu. Wakenya wajuaji, lakini ni kizungu tu, lakini akili hakuna.
Wajuaji.
Mmoja hapa anasema, Zubeida, Tanzania wamezoea kudhulumu Wakenya. Mimi ni victim. Wakati wa marehemu Magufuli walininyang'anya mali yangu, mpaka leo niko chini. Solution ni kwamba raia wenyewe wa vote CCM nje. Manifesto ya CCM inarejesha East Africa nyuma. Mwingine anasema sasa langu ni TZ waelimishwe pia na kukubaliana na hili jambo kwamba serikali ifadhili wakulima. Mwingine anasema ni ujeuri na kiburi, wamelewa na uongozi. Mwingine anasema hatua Tanzania iliyochukua sio nzuri. Hapa Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, Kongo, Somalia, Sudan twaishi kwa amani, ukarimu, utu na wafanyabiashara zenye Tanzania wamekataa maisha ya songa da Mama Samia Suluhu kakosa suluhu. Haya, nitakuwa nikisoma jumbe zaidi. Tuingie mapumzikoni, kisha tutarejea na mingi zaidi na kusihi usiende mbali.
I make Monday count by reading Health and Science. It helps me eat healthy, live healthy, and stay healthy.
Setting the standard every day of the week. The Standard, Kenya's bold newspaper.
We value your feedback and welcome your comments, queries, and complaints regarding our content. You can get in touch with us via SMS on 22151, call 0719 012 111 or 0732 142 000, or email feedback@standardmedia.co.ke. Our PO Box number is 30080-00100 Nairobi, or deliver to our offices at Standard Group Center, Mombasa Road, Nairobi.
The country is in a crisis. The crisis that we are in is, I think we need to be able to reclaim. And the only way we can be able to do this is by everyone being able to speak. Speak without fear, speak without having emotions, speak to the extent of making us better, not worse than where we currently are.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mmoja hapa anasema kile ambacho Tanzania inafanya, Kenya inafaa kuwa pia kuchukua hatua na kuweka vikwazo kwa Tanzania. Tanzania cannot do without Kenya. Eric, nije kwako kwa sababu ulitueleza awali kwamba kuna uwekezaji mkubwa ambao umewekwa Tanzania na wafanyabiashara ambao wameanzisha biashara zao nchini humo na wataathirika pakubwa. Haswa unaweza kukadiria ni hasara ya kiwango gani ambayo huenda mkapata au athari ambazo huenda wafanyabiashara wadogo wakapata, na iwapo kuna hatua zozote ambazo wanakusudia kuchukua? Na wakili yuko hapa atatueleza. Je, kuna hatua zozote za kisheria ambazo wafanyabiashara walioathirika wanaweza kuzichukua kuzuia utekelezaji wa sheria hiyo mpya?
Kwanza kwenye ile kubaliano kwenye ile East African Community kuna ile inaitwaje, ile mazungumzo walikuwa nayo wakati walikuwa wanachonga ile soko la pamoja, na kuna sheria ilitolewa, na hiyo sheria ilikuwa inafungua mipaka ili watu waweze kufanya biashara, ilikuwa open markets vile watu husema, na ilimaanisha hakuna mtu atanyimwa mali ya kufanya biashara. Na hii ungano yote hata ukiangalia ilikuwa imetengezwa ili biashara zianze kufunguka. Soko yetu kwa mfano kaa Kenya ni ndogo. Ni ndogo sana. Ukienda kwa nchi kaa Nigeria, ukiona size ya population yao ni kubwa sana. Hata ukiuza maji jiji kaa Lagos unaweza kuwa milionea. Lakini saa hii tukianza kupigana juu hizi soko ndogo ndogo, unanyima mtu aende, hatuoni mbali. Na vile hiyo sheria ilichongwa, mtu anaweza chukua hatua, aende atafute njia ya sheria, aombe hiyo kitu iregeshwe. Lakini saa hii labda mwakili anaweza tusaidia tuambie sheria inakaaje, hiyo process itakuwaje, lakini wanaweza shikana, si lazima wakubali. Kuna vile hata haki yao ka biashara, mwenye biashara wanaweza shikana waseme hii haifai kwa hivi, juu imeandikwa kwenye ile sheria imesemwa biashara inafaa kufanywa hivi na wakati wa kuondosha. So labda mwakili unaweza nisaidia.
Labda wakili, kabla ujibu, nije kwake mheshimiwa, kwa sababu utaambatanisha na hili ambalo atakalolisema, kwa sababu katika huo utangamano kulibuniwa pia mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kulibuniwa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na Wakenya wanatarajia kwamba wale wabunge wanaoketi kule ndio sauti yao, ndio watawatetea, lakini ni kama hata hawasikizwi.
Ndio. Ndio. Yes. Watawasaidia. Yes. Kabisa.
Je, wamejukumika namna ambavyo inastahili kuhakikisha kwamba haki hazikiukwi?
Unajua Tanzania ni kama imejifichia sababu is a new policy to them na ni kama wameintroduce hiyo policy hivi karibuni. Ikiwa wameleta kama policy na ifuatwe, hatuna shortcut. Lakini sasa shida ni wameleta policy wakati watu wamehamia pande gani kibiashara, wameleta policy wakati biashara kubwa zimeenda pandio. So hii ni kufichua, walikuwa wamejifichua. Na mimi nasema tu vizuri, itabidi serikali na viongozi wajue vile watafanya. Juu ukienda wa Tanzania East Africa Parliament, kuna viongozi wa nchi zote za East Africa wana ruhusa ya kukaa chini na kuongelea hii jambo na itatuliwe mara moja. Juu ikiwa Tanzania inataka kukaa kivyake, Uganda na Kenya wanatengamana vizuri na nchi zingine, lakini Tanzania sasa imeamua ijitenge kivyake. Na mbeleni usisahau ni ujanja, sababu mbeleni wako wanajitenga, wamejitenga sababu kampuni kubwa zimehamia wapi? Wamepata investors wakuu kutoka Kenya, so wamehamia huko. Na investors hao nasikia vile vile walikuwa wamekuja Kenya kama investors. So wakihamia kule nchi ya Kenya inabaki ikiwa patupu. Kuna shida, ni vile tu serikali ama viongozi hawataki kusema. Unajua hakuna kitu kibaya kama yule anayekula na anasikia ameshiba, yule mwingine anayelala njaa hafahamiki. Yule anaye atakayehangaika dakika ya mwisho ni mwananchi wa kawaida. Juu aliyeajiriwa na hizi makampuni ni wananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo inamaanisha kuna uwezekano kwa miaka hii 5 tukimaliza hii miaka 5 kuna watu zaidi ya milioni 1 watakuwa wakilala njaa na walikuwa na makazi.
Wakili, hata wewe ni mheshimiwa. Kwa sababu hizi asasi mbili, tuseme bunge na vile vile mahakama ya Umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hizi asasi zilioko pale kulinda, kuzuia migogoro, kuitatua ile migogoro, lakini kweli wamefahamu majukumu yao au mbona mijadala kama hii haifanyiki? Na vile ambavyo swali limerushwa kwako, Kuna lolote ambalo wafanyabiashara ambao wameathirika wanaweza kufanya kuzuia hiyo amri mpya? Wanaweza kuchukua hatua za kisheria?
Ndio, wanaweza kuchukua hatua ni mingi, lakini kwanza niseme tu waziwazi ya kwamba hatua ambayo inaweza kufanya Tanzania kubadilisha hilo jambo ni political pressure. Political pressure na kutumia diplomacy, yaani vyombo vya serikali kwa serikali na watu kuanza kugoma huku Kenya, wagome pale Tanzania. But ujue ya kwamba Zubeida, hawa ndugu zetu wa Tanzania no, wa Kenya na Uganda, yaani hawa mapresidents wetu mandugu wawili Yoweri Museveni na William Ruto, alafu kisha uangalie Mama Suluhu, ni kama wamekubaliana mambo fulani kichini ya meza, hata kama hawatuambii. Kwa nini? Kwa sababu mtu anatoka Uganda anakuja kutembea hapa, anashikwa usiku, amepelekwa, na baadaye inajulikana ya kwamba ni security agents wa Uganda. Walikujaje Kenya ndio washike mtu kutoka hoteli ya Kenya wapeleke pale? Kisha unasikia kijana ameenda kutembea sijui Mombasa, akaenda Dodoma, sijui Tanga, kwa kijana mmoja alishikwa, ameshikiwa sijui Tanzania, hatujui alishikiwa hapa Mombasa ndio akapelekwa Tanzania, na ni Mkenya. Kisha Wakenya wanaenda Tanzania kufanya biashara ya kawaida, kuingia kotini vile imekubalika kisheria, kuangalia vile Tundu Lissu anafanya nini, anajaribiwa. Sasa na tena wanawashika na tena inasemekana kuna mateso. Kwa hivyo ni kana kwamba East African Heads of State wameongea maneno fulani chini ya meza yanaonekana ni kama kudiscipline hii wakora wakora wanatusumbua hapa. Huwa wameongea, na sisi ni watu wazima, sisi ni watu tumeelewa. Na ukiangalia Wakenya vile unawa interview kwa TV, wao watu wanaongea ni kama wenyewe wameelewa sheria already. Wanasema principle ya reciprocity. Nikaangalia nikaona, oh, Wakenya wameelewa. Kwa hivyo kando na kusema ni njia gani tutatumia ya kotini, nilitaka tu kusema ya kwamba njia ni mingi ndio, lakini lile jambo ambalo litatusaidia ni political pressure na diplomatic pressure.
Lakini
Hizo zitumiwe sana. Haya, nije kwako, sheria iko. Sheria iko kwa sababu sheria ya Tanzania na sheria ya Uganda na Kenya ni tuseme kama sawa tu, unaweza kuwa tofauti kidogo sana, lakini hii ni Commonwealth na sisi wote tulikuwa tumetawaliwa na mkoloni anaitwa nani? British, ijapokuwa Tanzania
Mwingereza.
Jerumani.
Jerumani, lakini sheria ambazo zimetungwa na wale wazazi wa nchi ya Tanzania ni kama zetu tu. Kwa hivyo mtu anaweza enda kotini Tanzania directly, Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, wherever, aingie kwa high court ama kwa magistrate court pale, aseme bidhaa zangu nilileta kufanya uchuuzi Tanzania zimefungiwa na hii sheria. Na hii sheria ni mbaya kwa sababu ingeniruhusu nifanye notisi mzuri, nifanye kuuza, nimalize kulingana na ile sheria ya zamani. Kwa hivyo wako na hiyo haki. Haki ingine ni kwamba tunaweza kushtaki ile nchi ambayo inataka inaweza kushtaki Tanzania kwenye East African Court of Justice. Hiyo iko wazi. Si unakumbuka ya kwamba Martha Karua ameenda kushtaki Kenya pale East African Court of Justice. Kwa sababu zile sheria, the document ambayo imetunga East African Court of Justice inakubali hivyo. Inakubali ya kwamba wewe ukiwa umekosewa na nchi yenu unaweza. Kwa hivyo Kenya ama DRC ama Uganda zinaweza kwenda kushtaki nao. Swali ni ndugu zetu hawa ambayo wanatuongoza na Mama Suluhu wako willing, wako ready? Unajua kama hawako ready, wewe kama Mkenya mmoja ama mtu ya Uganda mmoja utaenda kotini. Na unaweza hata kupata, by the way, unaweza kupata orders za kusema ya kwamba Tanzania itakulipa pesa fulani. Ndio ulipwe wewe, mheshimiwa atakuwa anaelewa that itaenda through diplomatic processes na political pressure ndio uweze kulipa hiyo pesa. Kwa hivyo lile kwangu naonelea ya kwamba ndio hiyo ni mikakati ya kisheria, lakini suluhisho kubwa ina exist kwa ile political pressure ambayo mtaweka kwa president wetu ndio aongee na Tanzania, Waweze kukubalia watu wake wafanye haya, lakini hiyo pia inategemea uongee na Tanzania na Uganda, uongee na DRC, uongee na Somalia, uongee na hizi nchi zote ndio ziweke hiyo pressure pamoja.
Lakini umetajia swala ambalo nilitaka kuuliza kweli kama haki itapatikana ama itakuwa haki telezi kwa raia wa kawaida iwapo hawa viongozi ni kana kwamba wana njama yao fiche ya kushirikiana chini ya maji kukabili wale wanaonekana ni wakosoaji wa serikali na wapinzani wa serikali na kadhalika.
Saa ingine Zubeida,
Na umetaja pale Somalia, ndio kuangazia hilo la iwapo nia ipo. Tulikuwa tu juzi kuna mzozo kati ya Kenya na Somalia, kuna mzozo kati ya Kenya na Uganda, kuna mzozo kati ya Kenya na Tanzania na kadhalika. Ndio kuna ushindani, kisha kwa mambo ambayo yanasuluhisha maslahi yao kuna ushirikiano, ikifika kwa raia wa kawaida inakuwa ni haki telezi.
Lakini unajua Zubeida, ya kwamba hata wewe ukiangalia kwa jamii yako utapata kuna dada ama ndugu kidogo mnakwaruzana tu. Kwa hivyo neighbors ni sawa, majirani lazima tukue na hii shida kidogo kidogo.
Kwa hivyo ni kitu ambacho tuchukulie mzaha. Na mheshimiwa na kidogo achangia, alafu tutarudi nao.
Vile wakili anasema ni kama kuna jambo fiche baina ya nchi hizi tatu, ma president wa Tanzania, wa Kenya na Uganda. Ni kama kuna jambo fiche ama ni kama kuna kitu ameongea kisiri chini ya maji ama chini ya meza, sababu unapoangalia Tanzania wanaoenda kule sana, inawezekana ni kuna watu fulani wataka kufinywa kibiashara ili waishe kibiashara. Kwa hivyo hata sheria inapotolewa kule, kuna uwezekano vile wakili amesema kuna jambo imeongelewa na hawa watu na viongozi wetu, na kama kuna jambo wameongea, basi mwenye kushikilia hiyo jambo ndiye mwenyewe ndio anaweza kuwa amejitupa kwa moto. Kwa mfano rais wetu akishikana na wale wa Tanzania ati wawe na jambo fiche ya kufinya wanabiashara wale Wakenya wako Tanzania, itakuwa jambo mbaya. Juu kwa ukweli watakuja wote hapa na watakuja na kilio. Wakija na kilio, nataka kuniambia watakaa tu wakijua tu president hakuongea na mwenzake wanyamaze. Itamaanisha wakija hapa watakuja na kelele, watakuja wakisema waliwachiliwa, watakuja wakisema basi rais hakushughulika nao na hata hakuongea na suluhu. Kwa hivyo vile wakili amesema kuna uwezekano, na hiyo uwezekano ule mtu inaweza gonga, inaweza letea shida, si mwananchi wake, italetea shida rais mwenyewe. Juu wale watakuja na hasira kusema wamewachiliwa, na hiyo ni ukweli. So kama kuna jambo rais anaweza kuwa amefanya, wameongea na rais wa Tanzania, wanabiashara wafinywe, ni si jambo zuri.
Na mmoja hapa anasema
Vile wakili amesema si jambo zuri kabisa.
mmoja hapa anasema hapa kwetu Kilifi Watanzania wanafanya biashara ya kuku, mayai, sambusa na hata njugu na hoteli.
Yes. Yes.
Wakifukuzwa itakuwa haki. Wazungumzie kwa sababu ni wenzangu.
Wacha nikuambie
Wakenya wakiamua kuchukua hatua mikononi au wafanyabiashara wakiamua kuchukua hatua mikononi itakuwa vipi?
Sasa wakianza kuchukua hatua mkononi, sasa hii imekuwa shida yetu. Wafahali wawili wameanza kupigana, nyasi inaumia. Tukianza kufanya hivyo, watu wanasema retaliate. Haya, tutahamisha hizo biashara zitafungwa. Nani atatupatia chakula? Kitambo hiyo biashara iregee, eh? Na hiyo yani waweze kuanza kufanya hiyo biashara vile walikuwa wanafanya mbeleni, itachukua muda. Hizo pesa za uchumi zitakwama, kila mtu ataumia. Kila mtu ataumia.
Na mmoja hapa anasema hii vita ya kisiasa ambayo viongozi husika wamehusishwa, ila wananchi hawana ufahamu kuhusu hili. Kwa hiyo tusiwe na pressure kama wananchi. Mwingine anasema huyo jamaa wa tai ya red. Nani ako na tai ya red? Oh, ni wewe.
Ni huyu.
Anaongea ukweli mtupu na muunga mkono kwa 100%. Sasa nimebaki na dakika 3.
Asante. Yes.
Naomba tupeane dakika moja moja kila moja. Wakili,
Asante.
Okay.
unadhani suluhu ya kudumu itakuwa ni gani? Kwa sababu Wakenya wengi sasa zaidi ya 200,000, na sasa tunazungumza kuhusu Wakenya, kuna raia wengine wa mataifa mengine walio Tanzania. Itakuwa vipi suluhu ya kudumu kuambatana na swala hili?
Nafikiri viongozi wa nchi za Jumuiya ya Kiafrika, East Africa, wakuwe tu honest, wakuwe watu ambaye wanashughulikia wananchi wote na pia waweze kushughulikia ile East African Community, ile umoja ambayo viongozi waanzilishi walijenga. Tusiwe tunafikiria tu, oh, kuna elections 2026, oh, Kenya tuko na elections 2027 na Uganda pia iko na elections. Tusiwe tunachangia maadili yetu around the elections, kwa sababu hiyo Unataka kuibua hisia za watu wakupende wakati unaenda kuleta elections, lakini unaua jumuiya na kwa baadaye na mwisho wake actually unafilisisha wananchi na pia kufilisisha ile community yetu.
Naam.
Tutoe mawazo yetu kwa maneno ya elections, tuweke mawazo yetu kwa kujenga East African Community.
Na umesema jambo ambalo limegusiwa na wengi kwa sababu Tanzania inajiandaa kwa uchaguzi mwaka huu.
Ndio.
Wengi wanasema kwamba maamuzi haya ni ya kujitafutia umaarufu wa kisiasa.
Ndio.
Mheshimiwa, kwa kauli yako ya kufunga chini ya dakika moja iwapo unaweza.
Mimi naweza ndio, mimi naweza sema hivi, ikiwa inawezekana rais wetu aongee na rais wa Tanzania, watafuta suluhisho. Kama sio hivyo, wale wa Kenya wako Tanzania wakifukuzwa watakuja Kenya na ukali na watasema waliwachiwa na rais. Hiyo ni ukweli, watasema waliwachiwa na rais na rais aliwaongojea wamalizike. Kwa hivyo atahesabiwa kama mmoja anayepigana na wanabiashara wale wako kule ili wafilisike. Kwa hivyo itabidi aingilie na aseme jambo kuhusu hizo, sababu huwezi kanyamaza wakati watoto wako wanaumia, huwezi nyamaza wakati boma yako inaumia, inachomeka. Lazima aseme jambo, aseme either amesupport suluhu ama amesupport Wakenya wale wakule waendelee na biashara, ili wakija huku waje hata kama sheria itatumika, waje wakiwa wakijua rais alisimama na sisi.
Naam. Naam, Eric, kwa kauli za kufunga kwa ufupi, wewe unadhani suluhu itakuwa ni gani? Kwa sababu wafanyabiashara wadogo ambao unawatumikia ndio wameathirika.
So kusema ukweli, tukiangalia wazi, mi nitasema tu machache tu. Tukio hili vile tunaona limefanyika ni jaribio, na suluhisho tutatoa kwenye jaribio itatumika kwenye zote, kwa sababu wanachama wa hizi nchi ni wanane. Hii zozo unaona hapa, unaona tu ni Kenya na Tanzania, lakini hii zozo inaweza tokea Somalia, inaweza tokea Uganda, inaweza tokea DRC. Tusipochunga vile tutatafuta hii jaribio, ile suluhisho tutakosa hapa itatuumiza. So hii ni kitu hatuwezi cheza nayo, lazima tufikirie vizuri.
Naam. Asante sana. Nisome kauli moja ya kufunga. Kananu, mimi nafuatilia mjadala nikiwa Nairobi, Kenya. Mimi nachangia mjadala kwa kusema tu kwamba hawa presidents watatu ni madikteta na viongozi ambao hawajali. Umeona hivi karibuni mambo ya abductions, killings inafanyika kwote kwa raia na wanasiasa wa upinzani kutoka nchi zote tatu bila kuficha. Museveni na Rais Ruto wanakutana bila hata kuzungumzia hayo yote. Ni swali ambalo ameliuliza. Asanteni sana wageni wetu kwa kufika katika studio zetu na kufaulisha kipindi hiki, na asante sana pia mtazamaji kwa kuchangia, kwa kutuma jumbe zako katika kufanikisha kipindi hiki.
Asante. Asante.
Nimekuwa naye John Maina Mutiga ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Nkaimurunya, Ongata Ronkai, kaunti ya Kajiado. Asante sana kwa muda wako. Wasalimu wa Masai wenzetu kule.
Nitawasalimu wote.
Asante. Eric Mudoga ni mtaalamu wa biashara ndogo na Ishmael Nyaribo ni wakili.
Asante.
Asanteni sana kwa muda wenu. Naam, nawapisha wenzangu kwa taarifa kwa lugha ya Kimombo ambazo zitakujia muda usiokuwa mrefu. Namwona Grace Ng'ang'a tayari yuko studioni. Jina langu ni Zubeida Kananu, kwa niaba ya wote walioshiriki nasema asante sana. Mungu akijalia tukutane tena hapo kesho. Mchana mwema.